Kwa majina anaitwa Elishadai Damas Makombe, ni afisa mtendaji mkuu wa Mbwile J Media. Mbele yako nimekuja kukuletea habari njema kwamba tunakuletea kipindi kizuri sana cha maisha ya mwanachuo. Natambua kwamba katika kila chuo kuna challenges tofauti tofauti ambazo huwa zinaendelea. Hivyo basi, ili kuweza kupata hizo challenges, kuweza kupata taarifa ni nini kinaendelea katika vyuo mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, usisite kufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, TikTok na Instagram. Hivyo basi, kama wewe ni mwanafunzi usisite kutufuatilia mubashara kabisa ndani ya Mbwile J Media. Asante sana, stay connected.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbwile J TV, kama ulivyomsikia afisa mtendaji mkuu wa Mbwile J Media akizungumzia kuhusu kipindi cha maisha ya mwanachuo, nasi tumepata nafasi ya kufika chuo cha TIA hapa jijini Dar es Salaam, tukiangalia maisha ya mwanachuo, tukiangalia challenge ambazo wanapitia, pia na drama ambazo tutafanya, pia kupitia interview tutafanya interview na wanachuo tofauti tofauti ndani ya chuo hiki. Twende tukajue wanachuo wana nini. Tupo na Edwin hapa kutoka chuo cha TIA, tunazungumza naye. Je, ana mtazamo upi kuhusu kipindi chetu cha maisha ya mwanachuo, na je, ana mtazamo upi kuhusu neno maisha ya mwanachuo? Twende tumsikie. E bwana Edwin, mambo vipi?
Aisee, safi dada, habari ya uzima wa kwako?
Namshukuru Mungu niko salama. Je, una taarifa kuwa kipindi cha maisha ya mwanachuo kimefunguliwa hapa chuoni kwenu TIA?
Naam, taarifa hizo ninazo kutoka kwa wadau kadhaa kadhaa ndani ya chuo chetu kwamba kipindi hiki kupitia Mbwile Media mmetuletea.
Umekipokeaje wewe kama mdau?
Binafsi ninamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu kipindi hiki cha mwanachuo ambacho kimekuja hususan chuoni kwetu kitatusaidia sisi vijana pengine ambao tulikuwa hatuna uelewa kwa maisha ambavyo yanakuwa kwa wanafunzi wa vyuo, jinsi yanavyotakiwa kuwa na ni changamoto gani pengine ambapo tunazipitia. Kwa kupitia kipindi chenu ambacho mmekianzisha ninyi kama Mbwile Media kitatusaidia sisi kufahamu ni namna gani tuishi, kufahamu ni namna gani tufanye ili tunapokutana na changamoto pengine za ndani ya chuo na nje ya chuo. Dada.
Asante. Kama ulivyomsikia, je, unaelewa nini au unaichukuliaje neno maisha ya mwanachuo wewe kama mwanachuo wa chuo cha TIA hapa jijini Dar es Salaam?
Binafsi sipendelei nizungumzie wengine, ila binafsi maisha ya mwanachuo ni jumla ya mambo mengi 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 sana, lakini tunapozungumzia maisha ya mwanachuo tunazungumzia ni kwa namna gani mwanachuo anatakiwa abehave anapokuwa chuoni au anapokuwa nje na mazingira ya chuo, lakini akiwa ni mwanafunzi. Sasa kwa maana hiyo naomba nijibu swali lako moja kwa moja. Maisha ya mwanachuo ni yanategemeana na yeye mwenyewe atakavyoamua kuishi. Ukiamua uyafanye wewe na ukiamua uyafanye mepesi yatakuwa mepesi. Vile vile ukiamua uyafanye ya katikati, sio magumu sio mepesi, yatakuwa hivyo.
Kama ulivyomsikia Edwin, yeye mtazamo wake ni huo katika kipindi chetu pendwa cha maisha ya mwanachuo. Asante Edwin, kwa kama nilivyokupa taarifa, leo tupo chuo cha TIA jijini Dar es Salaam tukiwafikia wanafunzi mbalimbali, na hapa tupo sehemu maalum ambao wanafunzi hukaa kudiscuss na kusoma maarufu kama vimbweta. Tutawafikia wanafunzi tofauti tofauti, twende tukajua wana mtazamo gani kuhusu kipindi chetu cha maisha ya mwanachuo. Dada, mambo vipi?
Safi.
Za kwako?
Nzuri tu.
Ongela, una mtazamo gani kuhusu maisha ya mwanachuo hapa chuoni kwenu TIA?
Mtazamo wangu maisha ya mwanachuo ni mtazamo ni mzuri. Maisha ya mwanachuo ni yani yanatufundisha mambo mengi na tunajifunza kuhusu maisha.
Je, unamshauri kijana ambaye yuko kule au mama ambaye yuko kule anatazama kipindi hiki cha maisha ya mwanachuo, unamshauri nini kuhusu kukifuatilia?
Namshauri akifuatilie kwa sababu atajifunza maisha mbalimbali ya chuo, namna wanachuo tunavyoishi, na vile vile pia kwa wale ambao wanatamani kuja chuo chetu watajifunza mambo mbalimbali, watakijua zaidi chuo chetu.
Kama ulivyomsikia dada amezungumza kuhusu habari ya kuhusu maisha ya mwanachuo. Twende tukamsikie blaza, yeye ana mtazamo gani kuhusu kipindi chetu. Blaza, mambo vipi?
Salama kabisa, habari?
Safi, inakuwaje?
Safi kabisa.
Safi, uko live pia kupitia Mbwile J Media. Tunakufikia chuoni kwako hapa tujue una mtazamo gani kuhusu maisha ya mwanachuo.
Asante. Kiukweli maisha ya mwanachuo ni kipindi kizuri. Kila mmoja akifuatilia atajua jinsi gani tunavyoishi hapa chuoni, wanafunzi, utendaji wetu wa kazi na pia na baadhi vitu vingine vya kielimu. Ndio.
Ya, kama ulivyowasikia wanafunzi wa chuo cha TIA ambao tumewafikia, wanakupa taarifa nyingi nyingi kwamba utasikia mbinu ambazo wanapitia, utasikia mambo mengi. Asante kwa maana tunaendelea kufuatilia wanafunzi wengine hapa chuoni TIA. Twende tukajue.
Poa, vipi?
Safi, hongera, tumefikia hapa chuoni kwenu TIA. Ya, umeichukuliaje hii?
Kwa kweli nimejisikia vizuri, nimefurahi kuwaona, nimefurahi kupata company na watu kama nyie.
Okay, mimi na swali moja tu kwako. Je, unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Mimi nashabikia Yanga.
Oh, ni mwananchi jamani, twendeni tukajue yeye anashabikia Yanga na je, mechi ya mwisho Yanga wamecheza lini?
Mechi ya mwisho Yanga wamecheza ilikuwa Novemba hii tarehe ngapi? Nimesahau.
Okay, ni mshabiki wa Yanga lakini pia tunatamani kujua unafahamu wachezaji wangapi wa timu ya Yanga?
Kwa kweli mimi mchezaji ninayemfahamu Yanga ni mmoja, Aziz Ki.
Ki Azizi ndo mchezaji ambao ametawala sana kwa mabinti wengi ambao wanamfahamu, lakini pia hata dada yetu hapa amemtaja. Sasa sijui kwa Aziz Ki kuna siri gani?
Aziz Ki kwanza ninachompendea yeye anacheza mpira, yani sio kwamba tu, yani yule anajua kiukweli na anajua yani in short anafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi tunakuwa tunamkubali, tunapenda vile ufanisi wake katika kazi yake hivyo.
Kwa hujamuona Djigui Diarra pale mdaka mishale, wewe umesimamia kwa Aziz Ki tu hapo jamani, kwa nini?
Ya, mimi nimemwona tu yeye, maana yani si unajua kipenda roho tena.
Okay, kipendalo chake dada. Vipi dada hapo wewe unashabikia mpira timu gani?
Yanga.
Oh, wananchi wote jamani. Okay, ongeleni, sisi tunafurahi kukufikia hapa chuoni kwenu. Tutafanya ma challenge, drama, interview na watu tofauti tofauti. Kama ulivyowasikia wananchi hapa wameendelea kuelezea wenyewe, kuna huyu anamkubali Aziz Ki. Twende tukajue wengine wanamkubali nani. Ya, tupo hapa tena kwa wenzetu wengine ambao tumewafikia TIA, tupo hapa Vimbotani. Tunatamani kufahamu, je, mmepokeaje kipindi cha maisha ya mwanachuo chuoni kwenu hapa TIA kwa mara ya kwanza?
Kwetu sisi kama wanafunzi tumepokea vizuri kwa sababu ni jambo jema ambalo linaleta chachu kwa wanafunzi wote kusoma, kuelewa changamoto ambazo wanachuo wanapitia na maisha ya wanachuo wote kwa ujumla. Jambo ambalo litaleta faida kwa wanachuo wote na kuongeza hamasa kwa watu ambao wanahitaji kuja chuo, kujiunga na chuo, kuhusu wawe na uelewa juu ya maisha ya mwanachuo, wajue faida ambazo mtu anaweza ukazipata ukija chuo na maisha ya chuo wote kwa ujumla.
Ya, kama ulivyomsikia Blaza hapo, mtazamo wake ni huo kuhusu kipindi chetu cha maisha ya mwanachuo. Twende upande wa wadada tukajue, je, wana mtazamo gani kuhusu kipindi chetu pendwa cha maisha ya mwanachuo. Dada vipi?
Asante kwa kunipa hii fursa. Kuhusu maisha ya mwanachuo, yani naomba kwanza niongelee kwa upande wetu wakina dada. Wakina dada kama wakina dada, kuhusu maisha ya chuo huwa tunapitia vitu vingi, mambo mengi. Ukichukulia wale watu ambao wanakaa hostel wadada, sometimes wanakuwa wanakosa zile basic needs. Anaweza akafanya vitu ambavyo visivyokuwa sahihi katika jamii. Vile vile maisha ya mwanachuo inamjenga yeye akimaliza hapa kuhitimisha masomo yake kupata fursa. Kama sisi wote wa business administration kwenye hii kozi yetu tuna fursa nyingi sana, wewe mwenyewe unazijua, ikiwemo na unaweza ukajifungulia biashara ya kwako mwenyewe bila kuajiliwa. Vile vile ukizungumzia maisha ya mwanachuo kama mwanachuo, yeye kwanza anatakiwa awe na mindset kwamba mimi ni mwanachuo, yani asijiweke kama yeye ni mtu wa mtaani au kibaka fulani.
Yeye ni anakuja kuijenga taifa. I mean watu wote wanamwangalia yeye. Ni hivyo.
Sana tumewasikia ndugu je, mmoja wanasemaje kuhusu kipindi chetu cha maisha ya wanachuo?
Wanachuo tuko live hapa na kupitia Instagram, TikTok, YouTube kwa jina la Mbwile J Media.
Ya, kama ulivyo ndugu zetu hawa wamefanya vizuri katika interview yetu hii ya kipindi cha maisha ya mwanachuo. Twende tukawafikie wengine tujue wana mtazamo gani kuhusu maisha ya mwanachuo. Blaza, mambo vipi?
Mambo good ya siku.
Inakuwaje?
Ni good, mambo ni gani?
Fresh sana. Je, una mtazamo wote kuhusu maisha ya mwanachuo?
Wase noma, mtazamo ya kutosha.
Tupe mmoja wapo au mitatu ambayo wewe unaweza ukamwelezea ambaye anatutazama sasa kuhusu mtazamo wako wa maisha ya mwanachuo.
Maisha ya mwanachuo. Yaani wote walioko hapa, wewe muone mtu amekuja hapa hivi chuo. Lazima kweli uige.
Unaiga kwa namna gani?
Unajua hapa wote sio kwamba tuna level moja ya kiuchumi. Kwani kila mtu ana hustle mdogo mdogo, yani kila mtu ana hustle kivyake. Kwa mfano lifestyle yangu haifanani na ya mwingine. Lakini hapa hivyo kwa mfano uruhusi ukaja, yani unajua vile umeshazoea maisha yako ya harakati za kule, umechafuka labda, umeshazoea kuvaa ki-t-shirt ni. Kwa hiyo kidogo lazima ukanunue mafashion kidogo ili maisha yafanyaje? Yasonge kidogo, kae na look. Unajua ukijiweka tena vibaya huku hivi na kama mimi msela hivi, mwanzi yenyewe hawezi akakukubali, si unaelewa?
Ya, naelewa. Blaza hapa anaongelea mambo ambayo ni tunasema vijana tuna brand, unatunza brand kwa namna gani? Blaza hapa anasema kila mmoja ana maisha yake. Kwa hiyo ukifika chuo unatakiwa utunze brand kwa maana ya kodi, unazingatia kodi eh?
Lazima uzingatie kodi.
Ya, blaza, asante sana. Kwa namna gani unaona pia maisha ya mwanachuo inakupa fursa wewe mwanachuo ambaye upo TIA?
Kwa mfano kama mimi hapa nimeanza kuanzia certificate mpaka sasa hivi bachelor mwaka wa kwanza. Nimepitia labda nimekuwa na knowledge kwa sababu unajua nakuwa na muda mwingi wa kujuana na watu nini hapa na pale. Kwa hiyo nakuwa nimejua some connection, kwa hiyo mimi naweza nikawa nimejitengenezea labda tofauti na advance, nikawa nimeweza kujitengenezea labda watu wengi kunijua hapa na pale na uzoefu wa kufanya hichi ninachokifanya sasa hivi. Kwa mfano naweza nikaja kama nilivyoitwa siku moja kwenye CRDB kule, niliunganishwa tu hivi na group, tulikuwa kwenye magroup hapa na pale, mtu akajua kabisa huyu anasoma pale TIA huyu. Kwa hiyo tumchukue huyu, alafu ni anasoma account huyu, atusaidia kwenye masuala ya kufungua account nini na nini. Kwa hiyo pia kwenye magrupu nimejiunga hivi na hivi, ndo mpaka sasa hivi najulikana huku na huku. Ndio hivyo.
Tumekutana na blaza ambaye amejulikana kupitia maisha yake ya chuo ambayo amepata challenge, amepitia mengi, lakini pia watu wamemjua. Yaani tunaita connection imemfanya yeye kujulikana hapa jijini Dar es Salaam. Aisee, asante sana kwa wakati wako. Bwana blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Hongera sana, kipindi cha maisha ya mwanachuo kimeanzia hapa chuoni kwenu TIA. Je, una mtazamo gani kuhusu kipindi cha mwanachuo na unatamani Mbwile J TV izingatie nini katika kipindi hiki?
Kwanza kabisa mimi natamani kuona kipindi hiki kinazingatia kuonyesha maisha ya wanachuo. Huwa inasemekana kwamba mwanachuo ana maisha magumu sana kipindi ambapo anakuwa chuoni. Kwa hiyo nilitamani sana kuona kipindi chenu kinaelezea sana maisha ya mwanachuo na namna ambavyo maisha ya mwanachuo yalivyo. Labda pengine mnaweza mkawa mnatembelea maeneo ambayo wanachuo wanakuwa wanaishi na mnakuwa mnaonyesha namna ambavyo wanaishi maisha yao, tuone kama mazingira wanaishi huwa ni magumu au inakuwaje.
Ya, blaza hapo anatamani aone kipindi cha maisha ya mwanachuo, tunapita huko mitaani ambako wanachuo wanaishi, tujue je, wanaishi maisha magumu au.
Naam, leo tulikuwa chuo cha TIA jijini Dar es Salaam tukipitia wanafunzi tofauti tofauti wametoa maoni yao kuhusu kipindi chetu cha maisha ya wanachuo. Naam, tunapatikana katika mitandao ya kijamii yani Instagram, YouTube na TikTok kwa jina la Mbwile J Media. Tunatamani ulike, ucomment na kushare huko. Ulikuwa nami hosta wako wa kipindi hiki Susan kutoka Mbwile J TV. Karibu utufuatilie.